Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu na kumtukuza sana kwa fadhili zake na neema zake ambazo anatukirimia na kutuwezesha. Nafasi hii nichukue kukukaribisha wewe mwana wa Mungu katika kujifunza na kutafakari hekima ya Mungu ambayo ametupa kutembea nayo kwa wasaa huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima hii ya leo inakwenda na kichwa kisemacho ondoka katika kundi la watu wanaoogopa. Ondoka katika kundi la watu wanaoogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ambao unatuongoza katika hekima hii inatoka katika Mathayo 14 mstari wa 28. Mathayo 14 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitawatangulia kusoma. Unasema hivi: Petro akajibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nitembee juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii story nikianzia kwa nyuma inaongelea wakati ambapo wale wanafunzi wa Yesu wapo katikati ya bahari, alafu kuna mawimbi makali, alafu ilikuwa ni ziwa, ni sorry samahani, ni katikati ya ziwa. Lakini walipokuwa katikati ya ziwa walikutana na mawimbi makali, alafu hawakuwepo na Yesu. Yesu alimwacha ufukweni. Lakini baada ya katika yale mawimbi waliokuwa wanakutana nayo, walimuona Yesu akitembea juu ya maji. Wote walifadhaika. Wengine wakaanza kusema kwamba huyu au atakuwa ni mzimu au ni roho inatembea. Lakini Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, msiogope, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila bado walikuwa wanaogopa. Lakini tazama kitu ambacho Petro hapa alikuja kukifanya. Akamwambia, kama ni wewe, ninataka nikufuate. Kama ni wewe, ninataka nikufuate. Niruhusu nikufuate. Kama kweli ni wewe, niruhusu nikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yangu imeandika vyema kabisa, alitoka na kupiga hatua kadhaa mpaka kukaribia na Yesu. Kabla ya kumkaribia Yesu ndipo akapata kuzama. Lakini nini ambacho nataka ukione hapa? Walikuwepo makundi mawili katika hii story nzima. Kundi la kwanza lilikuwa liko upande wa Yesu, alafu kundi la pili lipo upande wa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la kwanza lipo upande wa Yesu, alafu kundi la pili lipo upande wa wanafunzi. Sasa kwa nini nimemweka Yesu kama kundi? Nimemweka Yesu kama kundi kwa sababu Yesu alikuwa ni mwana wa mfalme. Sasa tunafahamu mwana wa mfalme huwa ana kikundi kikubwa cha watu cha walinzi kinatembea nacho. Ndio maana anasema hivi, tumezungukwa na jeshi kubwa. Biblia inasema tumezungukwa na jeshi kubwa. Kwa hiyo Yesu hakuwa peke yake, alikuwa akitembea katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kundi lake alikuwa haogopi kuzama wala haogopi maji wala haogopi mawimbi makali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande sasa wa kundi la wanafunzi wa Yesu walikuwepo wakifadhaika, walikuwa wakiogopa, wakaanza kuweweseka kwa sababu huyu mtu tulimwacha ziwani, tulimwacha kule ufukweni. Vipi yeye sasa hivi tunamuona anatembea juu ya maji, tena anatembea juu ya maji ambayo kuna mawimbi makali. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaamua kufanya uamuzi mgumu sana. Akasema, hawa nilionao tutapotea wote. Kama ninakufa kwa kuzama kwenye maji, basi acha nife nikijaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema acha nife nikijaribu kuliko kukaa hapa, bora nipige hatua nijaribu kumfuata huyo ambaye ameniambia Yesu. Ndio akaniambia kama, akamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu. Sasa tazama, hatua chache zilizopita walisema huyu ni roho. Alafu hapo hapo akamwambia kama ni wewe niruhusu nifuate. Alafu akaamini, alafu akatoa hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika hatua alipoanza kuzama akasema, Yesu nisaidie. Kwa hiyo kitu gani kilibadilisha kutokea pale hatua ya kwanza anachukua wakisema kwamba huyu ni roho mzimu wa ziwani, mpaka anafikia hatua anasema Yesu nisaidie? Ina maana hivi, baada ya kuamini akajua ni nani anamfanyia kazi. Wale ambao wamebaki kwenye boti walizidi kuendelea kuogopa, na ndio maana Yesu alipofika pale wakaendelea kuogopa mpaka na kufadhaika, wakamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatupa kuona picha gani? Kwamba bado aliendelea kuogopa, lakini hatua ambazo Petro alizichukua zilimtoa kutoka kwenye ile akili ya kusema kwamba huyu Yesu alikuwa ni mzimu, alikuwa ni spirit ya ziwani, alikuwa ni roho tu ya pepo wa ziwani, mpaka kuamini kwamba huyu ni Yesu kweli. Aliamini vipi? Baada ya kuanza kupiga hatua akagundua, mbona sizami? Kama sizami, na maana anachoniambia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha. Watu wengi tunakwama kutokana na nini? Tunaogopa kuchukua hatua ya kwanza. Tumejizunguka na watu ambao wanatuogopesha sote. Tunashindwa hata kuamini ile sauti ya Yesu ambaye inatuambia njoo. Yamkini labda Petro wakati anaanza kupiga hatua hivi, ndugu yake alimshika mkono akimwambia usiende. Yamkini Petro kabla ya kuanza kupiga hatua alianza kwa kupima kina na maji kwa mguu. Alianza kupima kina akijaribu kuweka mguu kwanza, ninazama au sizami? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila zote zilianzia wapi? Baada ya kukataa kuona kama wenzake wanavyoona. Hii inatupa picha gani? Kwamba inatupa picha kwamba ondoka katika watu ambao wanaogopa. Watu ambao wanaogopa watakurudisha nyuma na wewe. Watu ambao wanaogopa watakufanya na wewe ushindwe kupiga hatua. Kwa sababu gani? Wale watu wanaokuzunguka wanakutengeneza uweje kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani huja kwa kusikia. Sasa kama imani huja kwa kusikia, ukikaa na watu ambao wanaogopa hawawezi kukusikilizisha kitu ambacho kitakupa imani katika hiyo biashara yako kwamba itafanikiwa. Unataka kuanzisha mradi fulani, lakini umezungukwa na watu ambao wanaogopa miradi, wanaogopa biashara. Uwe na matokeo kwamba na uwe na uhakika kwamba na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Ndio watu ambao wamekuzunguka, ndio watu ambao wanaijaza future yako, na wana mchango mkubwa sana katika kutengeneza na kuchonga imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufanikiwa, hebu ondoka kwenye watu ambao wanakuondolea malengo yako. Kwa lugha nyingine, ninaweza nikakwambia watazame watu kama hawafanani na malengo na future ambayo unayo, weka pembeni. Kwa nini uwaweke pembeni? Kwa sababu watakuvuta wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa amesimama kulikuwa kuna mawimbi makali, lakini kwenye boti la wanafunzi nako kulikuwa kuna mawimbi makali, lakini Yesu aliposimama pako still. Lakini pale ambapo boti yao ipo inapepesuka kiasi cha kutaka kuzama. Petro akasema, hapana, mimi sitakaa hapa, ninaona kabisa ninazama, alafu ninaogopa kujaribu kuchukua hatua. Ukiwa na changamoto kwenye familia, ni heri ukapambana utoke kuliko ukaogopa kupambana ukafia hapo. Ukiwa na magumu ambayo unapitia, ni heri ukapambana utoke kuliko kubaki kwenye hayo hayo magumu alafu ukafia hapo. Kama umezungukwa na watu ambao wanakurudisha nyuma, waambie hapana, ise, ninahitaji kwenda mahali, ninahitaji kufika mahali, ninahitaji kufanya kitu. So unabaki pale pale kwa sababu mzazi amekuambia haiwezekani, na wewe unapigia mstari haiwezekani. Usipigie mstari kwenye maagizo ambayo Mungu Amekuambia. Ukiona Mungu amekuambia inawezekana, iwe kuna mvua, iwe hakuna mvua, iwe kuna baridi au iwe kuna joto, anza kufanya, anza kupiga hatua. Ukiona kuna watu ambao wanakushika, wanataka kukurudisha nyuma, ubaki sehemu ambako siko, ondoka kwenye hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu akusaidie sana. Unataka kuanzisha kitu, lakini watu ambao wamekuzunguka wanakupa kauli, wanakupa mipango, wanakupa mchakato ambao unakurudisha nyuma. Waambia, ninachokifanya mimi, mahali ninapotaka kwenda mimi, ninyi hamuendi, hebu kaeni pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ili Mungu akubariki, kwanza anakubariki na mtaji wa watu. Anaanza kukusogezea watu wa maombi karibu, anaanza kukusogezea watu ambao wanakushauri, anaanza kukusogezea watu sahihi. Akishakusogezea watu sahihi, kufanikiwa kwako kutakuwa ni rahisi. Sasa wewe unataka kufanikiwa, alafu umezungukwa na watu ambao sio sahihi. Moja ya watu ambao sio sahihi ni waoga. Na ndio maana naongea vyema katika kitabu cha Ufunuo, waoga wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Petro aliamua kwamba mimi sitabaki na hawa 11, mimi nitaondoka hapa. Akaamua kupiga hatua na kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatupa picha ya nini? Picha ya uthubutu. Utakapoondoa uoga ndani yako, ingiza kitu ambacho kitakupa uthubutu. Thubutu kufanya jambo. Ni heri ukajaribu alafu ukakosa kuliko usijaribu kabisa. Ogopa kitu kinaitwa kuhairisha. Kuhairisha ni roho na imekaa kwenye mioyo ya watu ambao wanaogopa, watu ambao wamejaliwa na neno what if. Kama unataka kujibu swali la what if, anza kufanya. Katika Petro kupiga hatua mbele yake ndiko alipopata msaada. Alipotoka kwenye maji, kwenye boti na kukanyaga kwenye maji, hakuzama. Akaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, hatua ya tano, akaanza kuona mashaka na kuanza kuzama. Katika kuzama kule kule akamwambia Yesu, nisaidie. Yesu akaja akamuinua, alafu akarudi naye kwenye boti. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba utakapoanza kufanya kitu, ukaondoka kwenye kundi la watu ambao wanakurudisha nyuma, ukaondoka kwenye vitu ambavyo vinakuogopesha, ukaondoka na kuacha kuahirisha vitu, ukaanza kufanya no matter what, ukaanza kufanya kwa bidii zote, uwe na uhakika mbele ya safari, kama ulimsikiliza Mungu na ni Mungu aliyekuruhusu, ukiwa unazama atainua mkono wake. Kwa sababu gani? Yeye siye Mungu ambaye anakutoa Misri aje akuulie jangwani. Na ndio maana Petro alipolia, nisaidie ninazama, Yesu alinyoosha mkono mara moja na kumsaidia. Vivyo hivyo nawe, hao watu ambao wanakuogopesha waache, piga hatua, anza hatua, songa mbele, fanya kitu ambacho unatamani kufikia malengo yako, anza kufanya hatua. Usiruhusu mtu akwambia haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Je, ni lini itawezekana? Maana kila siku haiwezekani. Ondoka kwenye hao watu. Ondoka kusikiliza hivyo vitu. Acha kusema haiwezekani. Anza kufanya, anza kutenda, anza kuishi kile kitu ambacho Mungu anakwambia. Kila siku unasema nitafungua duka, kila siku unasema nitasoma, kila siku unasema tu siku moja nitafanya, siku moja, siku moja haijawahi kuwa moja, siku moja always zinakuwaga 100. Siku moja zinakuwaga mwaka, siku moja zinakuwaga miaka 10, siku moja inakukuta huko uzeeni. Kuondoka kwenye hicho kitu ambacho kinakuogopesha, anza kufanya no matter what. Una kneel down, unamwambia Mungu, hapa hapa ninapita, hapa hapa ninapita, niruhusu nije. Alafu unakaa mkao kwamba akikwambia njoo, unatoa mguu, hata ujaribu kama yamkini Petro yeye alijaribu kwanza, je, alianza kupima kina na maji kama ninazama. Wanamwambia hapana, mimi nainuka hapa hapa. Unatoka, ukizama, yeye aliyekuambia njoo atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu hekima hii uibebe na Mungu akusaidie sana na akuwezeshe sana katika kulielewa hili. Ondoka kwenye vitu ambavyo vinakuogopesha. Ondoka kwenye vitu ambavyo vinakufanya uahirishe. Watu wengi tunaahirisha kutokana tunaogopa what if, tunaogopa Uoga unatufanya tunarudi nyuma. Acha kuogopa mwana wa Mungu, alafu songa mbele. Naye Mungu akusaidie sana katika kutafakari hekima hii na akusaidie sana katika kutembea na neno hili. Amen. Hekima, sikiliza, jipatie ufahamu.